Mungu aliyetupa kibali na neema kuweza kuonekana kwa siku ya leo. Basi ni muda wa kuweza kusoma neno la Mungu, tuangalie nini Mungu atazungumza nasi kwa asubuhi ya leo, maana kufika kwako hapa, Mungu alipenda kwamba uweze kufika hapa ili kwamba uweze kubarikiwa. Sema amen. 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 Tunasoma kitabu cha Waamuzi. Tuangalie, tuchukue vitabu vyetu. Tunasoma kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango wake wa 16 vesi ya 5 hadi vesi ya 6. Kitabu cha Waamuzi 16 mlango wake wa 5 hadi mlango wake wa 6. Kuna neno pale tutakwenda kuliona ambalo litatusaidia kwa asubuhi ya leo. Maana Mungu amekusudia siku hii uweze kuwa hapa, uweze kuona muujiza wa Mungu. Waamuzi 16 vesi ya 5, Biblia inasema hivi: nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. 6 nasema, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Amen. Amen. Tunaangalia huyo huyo Waamuzi, tunaangalia vesi ya 16 hadi 17. Huyo huyo Waamuzi 16, tunaangalia vesi ya 16 hadi 17. Biblia inasema hivi: ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi, roho yake ikazikika hata kufa. 17, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Bwana atuhurumie sana. Haleluya, haleluya. Nami nitakuwa sina nguvu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzangu. Hizi ni habari za huyu mtumishi wa Mungu Samson. Kuna maneno tutazungumza hapa na tutazungumza kwa kifupi, ni kwamba tuangalie nini Mungu atazungumza kwa siku ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu aweze kuzungumza nawe kwa asubuhi ya leo. Tuone neno ambalo linasema linda sana chochote kinachokupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linda sana chochote kinachokupa nguvu. Linda sana kila kitu ambacho kitaweza kukupa nguvu. Hicho kitu uweze kukilinda. Maana utaweza kuwa una vitu vingi ambavyo unaviona hivi ni vizuri, Hivi vitaweza kunisaidia, lakini kuna kitu ambacho unakiona hicho kitaweza kukupatia nguvu katika maisha yako. Amen.
Amen.
Naweza sema tena hivi, ulinde password yako, ulinde PIN number yako, maana hii itakusaidia kwa kuweza kufungua na kufanya vitu vyako kwa urahisi. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja na kukupusha au kukuuzi, kwa nini, kwa nini, kwa nini hiki. Linda chochote kinachokupa nguvu. Amen.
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 Kulinda naweza sema ni kuchunga. Kulinda naweza sema ni kuhifadhi. Kulinda ni kuchunga sana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 verse ya 11, Biblia inasema hivi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kulinda ni kushika sana. Kulinda ni kuhifadhi. Kulinda ni kuchunga, ili kwamba asije mtu mwingine akajua vitu vyako jinsi unavyoviona, jinsi unavyokuwa navyo. Hiyo ndio tunasema kulinda. Amen.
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 Samsoni ni nani? Samsoni ni mtu ambaye alikuwa mwamuzi katika wana wa Israeli au mwamuzi katika Israeli. Huyu Samsoni alikuwa mwamuzi. Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu, kama vile Biblia ilishuhudia kwamba yeye ni mnaziri wa Mungu. Samsoni alijulikana kwamba ni mtu ambaye alioa, alienda akachumbia binti, alienda akachumbia mke na baadaye akaoa. Lakini Biblia haionyeshi alizaa watoto wangapi, alikuwa namna gani, lakini Biblia inasema kwamba Samsoni alioa, alikuwa mwanaume mwenye kuwa na mke. Haleluya.
Amen.
Samsoni alikuwa mtu mwenye kuwa na mission na Mungu. Mungu alipitia wazazi wake, huyu Manoa, akazungumza na mke wa Manoa, akamwambia utachukua mimba, utazaa kijana ambaye ataitwa Samsoni, atakuwa mnaziri wa Mungu, wembe hautapita kichwani mwake, atanitumikia, na huyo hatakula vitu vilivyo vibaya, vitu vichafu, maana atakuwa na nguvu nyingi, na kupitia Samsoni nitakwenda kuokoa taifa langu Israeli. Sema amen.
Amen.
Ndiyo maana Samsoni Mungu alimuita, Mungu alimtengeneza, Mungu alimtayarisha, na ni hapa alikwenda kusimama na akawa na nguvu kweli kweli. Historia za Samsoni tunazijua, jinsi alikwenda huko maporini akaua simba, alikwenda maporini akapiga Wafilisti, jinsi alivyotumia kikaya cha mfupa akapiga maelfu na maelfu, jinsi alivyofunga wale wambweha wakaenda wakachoma mizabibu sijui shamba. Samsoni alikuwa mtu mwenye kuwa na nguvu sana, na kupitia Samsoni Mungu akaenda kuokoa taifa lake Israeli. Haleluya.
Amen.
Nasema linda chochote kinachokupa nguvu. Ilifika kipindi Samsoni anaenda kuoa. Wazazi wanamwambia, kijana, usiende kuoa binti kule. Akasema hapana, mimi nishapenda. Na kuchunguza vizuri, kuoa kwa Samsoni ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu aliona kwamba ampende yule kahaba Delila. Ilikuwa hivyo. Kwa sababu kama Samsoni hangelioa Delila, haingewezekana kwamba Samsoni aweze kuwapiga Wafilisti, Samsoni aweze kufanya vitu vingine vikubwa vikubwa, lakini kupitia huyu Delila ndio maana Samsoni alionekana kuwa na nguvu zingine ambazo Mungu alikuwa amemtayarishia Samsoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingawaje hivyo, nataka kusema hivi, ulinde kile ambacho kinakupa nguvu. Samsoni kwa sababu Mungu alimpa misheni, lakini ilifika kipindi Wafilisti wanakuja wanaambia Delila, tumeona huyu baba anatutesa sana, afadhali zungumza naye umwambie asili ya nguvu zake ziko wapi. Mwambie, mbembeleze, umwambie, akuambie ni kitu gani kinamleta yeye kuwa na nguvu, ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye akuwa anatupiga sana. Mbembeleze, umwambie. Haleluya.
Amen.
Wakati Samsoni alipokuwa katika maisha sio wanakuwa nyumbani, mara mama au yule Delila akaingia katika ile deal, akaanza kumbembeleza. Biblia inasema alimbembeleza sana, alimpitisha katika njia tofauti. Mara Samsoni akaanza kumdanganya, mimi kama nina nguvu, wakinifunga kwa kamba, yani nguvu zangu zinaisha. Samsoni alijikuta anafungwa na kamba. Wafilisti wanakuja, wanaambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Samsoni anakata zile kamba, anakimbia na wapiga na waua, wanakufa. Mpaka kipindi Samsoni anajiona, anaona hakuna namna. Delila akajikuta amedhihakiwa, Delila akajikuta amedanganywa sana. Ndipo akaambia Samsoni, mbona unanidanganya hivi? Mbona unanidanganya? Lakini kwa sababu shetani anakuwa mjanja, anakuwa na vitu vingi vya kufanya kwa ajili ya kudanganya watu, akambembeleza sana. Kwenye tumesoma Biblia inasema hivi, ndipo Samsoni moyo wake ukazikika sana, moyo wake ukashuka sana, moyo wake ukajaa mambo mengi, na ndipo akafikia kipindi cha kutoboa siri. Haleluya, amen.
Amen.
Moyo ulizikika sana, moyo ulijaa mambo mengi, yani memory yake ilikuwa full, ikakosa nafasi ya kuweka maneno mengine. Ndipo akatoa siri, akaambia kahaba yule Delila, kama unaona mimi nakuwa na nguvu, niliambiwa na wazazi wangu wembe usipite kamwe katika kichwa changu. Mungu atuonee sana.
Huruma.
Haleluya. Niliambiwa kwamba yani ukishatoa nywele zangu pale pale nguvu zangu zitakuwa zimeisha. Nasema linda chochote kinachokupa nguvu, linda. Usiambie adui yako mambo yako, usiambie sijui jirani yako jinsi wewe unavyoishi nyumbani, usiambie sijui mtu mwingine siri yako. Amen.
Amen.
Linda chochote kinachokupa mafanikio. Unaona, hapa ndipo ninatosha vitu vyangu vizuri. Kama ninaendelea ni kwa sababu nina mtoto wangu alisoma chuo kikuu na mtoto wangu yuko na kazi fulani, yaani yuko na maisha mazuri, mtoto wangu ndiye ananisaidia. Sasa linda kile kinachokupa wewe kuendelea mbele. Amen.
Amen.
Kulinda ni kama vile password, ni kama vile ufunguo. Kama hauna ufunguo hauwezi kwenda kufungua gari. Kama hauna ufunguo hauwezi kwenda kufanya kitu fulani cha kufungua, aidha valize au za kitu fulani. Kama hauna ufunguo, ni wazi kwamba utabidi upomoe ili kwamba uweze kupata kile ambacho unataka kupata ndani. Haleluya!
Amen.
Yaani ufunguo ni kama password, yaani ni kama vile namba. Hata kama unaenda benki kutafuta pesa kule, kama hauna pin namba hauwezi kuchukua pesa kwenye benki. Amen.
Amen.
Yaani ni key. Nitakwambia leta pin namba, leta namba yako. Kama hauna, hata kama pesa ni zako hauzipati. Hata kama umekwisha kufika pale kwenye kibambazi kwenye utachukua kwenye machine, utachukua zile pesa, kama umesahau zile namba hauwezi kuchukua pesa. Key. Ndio maana nasema linda chochote kinachokupa nguvu, chochote. Zile namba zako uzichunge mzuri, kwa sababu zitakusaidia. Ukizisahau vinapita, vinaisha vile. Kulikuwa kijana mmoja Malawi, mwaka 2004 Vile ya mambo ya WhatsApp ilikuwa bado haijakuwa. WhatsApp ilikuwa haijakuwa. Tumia kusema WhatsApp ufanye hivi message nini, ilikuwa bado haijavuma, haijakuwa. Yule kijana akapigiwa na ndugu yake South Africa, yuko Malawi. Akamwambia nataka nikutumie pesa fulani. Akasema ndio nitumie pesa. Akamwambia uko tayari kuandika? Niko tayari. Kijana kaenda sehemu fulani akakaa chini akaanza kuandika zile namba. Namwambia andika 5, andika 5, andika 6, 6, andika 0, 0, andika 2, 2, andika 9, 9. Anaandika pale chini. Na unamaliza? Ndio namaliza. Kisha kumwambia namaliza, simu ikakata. Amen, amen. Amen.
Amen.
Nasema linda chochote kinachokupa nguvu. Funguo yako, password yako, pini namba yako uichunge, kwa sababu hiyo itakwenda kukusaidia katika maisha yako. Maana hata kama uko katika kufanya vitu fulani kwenye email, kwenye vitu fulani, uko kwenye Google, uko unatafuta kufanya vitu fulani, hauwezi kufungua kama hauna password ya email yako, hauwezi fungua. Amen.
Amen.
Yule kijana amekwisha kuandika namba chini kwenye udongo, anasubiria sasa aende kwenye benki aende kuchukua pesa. Punde kidogo pepo kapita pale, kamchanga kakapita pale kwenye zile namba chini, akajikuta benye alikuwa anaandika ikakuwa flu. Amen.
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 Vyote vyenye alikuwa anaandika namba sa vile namba 4 zote zikafutikana. Akasema, je, ni nini sasa? Kaanza kuangalia namba hana. Akasema hivi, kwa sababu hakuna kitu, ni sufuri. Ikabidi apige sasa tena simu kwa ule ndugu mwenyewe alimtumia namba. Kupiga simu kamwambia namba haipatikani kwa sasa. Haipatikani. Nifanye nini? Anaangalia chini hakuna kitu. Mungu atume sana. Ikabidi akahangaika na shida ambayo alikuwa nayo ikamsumbua sana, kwa sababu hakuna nafasi angeenda kwamba aende kupesha pesa wamsaidie ili kwamba aweze kujitatiza kwa matatizo ambayo alikuwa nayo. Nini? Hakulinda kile ambacho kinampa nguvu. Amen. Amen.
Amen.
Linda kile kinachokupa nguvu, kitakusaidia kupata mafanikio katika maisha yako. Ni vitu vingi ambavyo mtu anaweza kuvifanya ili kwamba aweze kulinda maisha yake yaweze kuwa vizuri sana. Nasema password yako au ufunguo wako, naweza sema ni wokovu. Ni wokovu, tena inaweza kuwa mwili wako, inaweza kuwa kazi yako ambayo unastahili uweze kuilinda. Sisi Wakristo tunatakiwa tulinde wokovu wetu. Ulinde wokovu ambao uko nao. Wokovu ni kitu ambacho hauwezi kukiona, lakini ni vizuri kukilinda kwa sababu wokovu utakusaidia kwa kuimarisha imani yako na ili kwamba siku moja uweze kuingia mbinguni. Amen. Amen.
Amen.
Hauwezi kumwona Yesu kama haujaokoka. Na wokovu unaingizwa katika matendo mema. Wokovu unaingizwa katika vitu vilivyo vizuri. Wokovu unaingizwa katika njia zilizonyoka mbele za Mungu. Yaani password yako, pin number yako ambayo unastahili kulinda, mwili wako, unastahili uulinde mwili wako. Mwili wako ni password. Kama wewe ni mke, mwili wako ni password kwa mume wako. Mwili wako ni password kwa mume wako au mke wako, niseme hivi. Kwa sababu kama haujilindi vizuri, utakwenda kuchafua nyumba yako na vitu vinaharibika, vinakuwa vibaya sana. Bwana tuombe sana. Amen, amen. Password. Linda kile ambacho kinakupa nguvu. Ukileta vurugu nyumbani, yani vitu vitaharibika, zile nguvu, yale mafanikio ambayo nitegemea nimepata huku yataisha, hautakwenda kupata kitu kwa sababu haukuweza kulinda na kuchunga kile ambacho kinakwenda kuleta mafanikio katika maisha yako. Amen.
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 Linda sana.
Asije mtu akatwaa kile ambacho unakuwa nacho. Kama haulindi, watu wengine watakuja watatwaa vile ambavyo unakuwa navyo. Shetani anakuwa mjanja, anapenda kutumia sana. Anaweza kuja akakunongoneza akakwambia, fanya hiki, angalia hiki, angalia hiki, hiki ndio kizuri. Anakunongoneza sana. Inafika kipindi unamwambia pin namba yako. Inafika kipindi unamwambia pin code yako. Ndio maana unakutanisha kwenye benki, hawezi enda hata kama wewe ni mwenye pesa, unasema jina, wanaitika ndio, bana kuhakikisha ulete na kadi yako ambayo itaonyesha nani picha yako. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wanajua majina ndio ni haya, lakini wanaku must uoneshe na picha, uhakikishe kama wewe ndio hayo majina. Maana kuna wengine ni wezi, anaweza kuja akakuiba hivi hivi akakuchukua vile ambavyo unakuwa navyo. Nini ni madelila? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Delila alikuwa jirani ya Samsoni. Delila angekuwa rafiki ya Samsoni kama hangemsaliti, kama hangefanya vitu vibaya. Lakini kwa sababu ndo hivyo ilikuwa, unaweza ukaishi na mtu miaka na miaka usiwe rafiki yake, ukawa jirani tu, na akakusaliti, akakutumia hovyo, akakufanya jinsi anavyotaka, kwa sababu yeye ni jirani tu. Maana analenga vitu fulani, anajua kwa muda fulani, kwa saa yoyote anaweza akakugeuka na anafanya vitu vyake, anajua hivyo. Usimwambie jirani au mtu mwingine siri yako, maana huyo mtu ndiye atakuwa wa kwanza kukubeba nje na kuweza kukusaliti. Mungu atupe sana.
Huruma.
Amen.
Amen.
Nasema linda, chunga kile ambacho kinachokupa nguvu uweze kuendelea katika maisha yako. Unapolinda kinachokupa nguvu, unakuwa unajikingia na mabaya, na Mungu anakutumia au anakuheshimisha. Unapokuwa umelinda kitu chako, unakuwa na nguvu kama unachunga kile kitu chako. Ukiwa na ufunguo mmoja, kama una gari una funguo moja, hii moja tu, najua hiyo funguo unakuwa unaichunga sawa jicho, isipotee. Kwa sababu ikipotea utahangaika na itakugharimu tena pesa nyingi kwenda kutengeneza funguo nyingine. Amen, amen.
Amen.
Sema linda. Ukilinda kitakusaidia kwa ajili ya kujiepusha na mabaya. Adui hawezi kukupata kama unalinda, hawezi kupata. Kama unachunga siri yako, adui hatakuja aweze kufanya kenye anataka, kwa sababu hajui chenye kinaendelea. Sema linda wokovu wako ya ili uweze kumwona Yesu. Tunaposoma Mithali mlango wa 4 verse ya 23, Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, maana huko ndiko kunatoka chemchemi za uzima. Kama unalinda moyo wako, humo ndimo mnatoka vitu vizuri, mnatoka baraka, mnatoka mafanikio. Kila kitu kilicho kizuri kinatoka ndani ya moyo. Kinaweza kuwa kibaya au kiwe kizuri, kinatoka ndani ya moyo. Kama unalinda moyo, vitu vyako vitaenda sawa. Na usipolinda password, usipolinda namba yako, usipolinda wokovu wako, adui anaweza akakushambulia anytime. Adui anaweza akakuiba anytime. Funguo zako ambazo unakuwa nazo za nyumba, kama hauzichungi, unazitupa tu, adui anaweza kuja akafungua nyumba akakuiba vitu vyako vilivyo nyumbani. Amen.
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 Kwa nini inafika kipindi unapoteza kadi ya benki, hii kadi ya benki unaipoteza? Kwa nini unafika kipindi cha kwenda benki unafunga, una lock ile kadi, una delete? Kwa nini?
Kwa sababu unajua hauna uhakika, mtu mwingine anaweza kutumia ile kadi akakuiba pesa zako ambazo ziko ndani. Ndio maana unakimbia una lock. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kitu kimekupotea. Usipolinda kile kinachokupa mafanikio, kile kinachokupa uendelee, adui anaweza kukutumia kwa any time, kwa sababu anaona mlango uko wazi. Anaweza kutumia, anafanya chochote anapenda. Haleluya.
Amen.
Adui atakumaliza kwa muda wote, kila mtu atakuzoea, atajua huyu kawaida tu, iko simu. Nikienda tu hakuna shida. Atasema alikifyu, anapendaka kusema sema sana. Kale kasiri, achungake siri. Uende kwa mama fulani, habari zote yeye ndio yuko nazo. Maana wanajua mama fulani yeye hachungaki siri. Anakuwa kifyu, anasema hakuna siri anakuwa nayo. Itakuwa siku moja, kwa sababu wewe haulindi kile ambacho kinakufanya uendelee, utadharauliwa na watu wengine. Wataanza kusema mleko huyo, mleko huyo, sababu haulindi siri. Mwenzenu alishakuja akakwambia bwana, hivi kwa vipi, kuko deal fulani, kuna nafasi fulani wako wanafanya hivi, wako wanafanya hivi, wameomba sijui watu wawili tu, aiza ye watu wawili tu, akakufichulia siri. Sasa wewe unapita unakimbia, unaanza kutangaza fasi fulani viko hivi viko hivi. Mtu mwingine ataenda atachukua ile nafasi, kwa sababu kwa kifiu huu umekwisha kusema, haukulinda siri. Amen. Amen.
Amen.
Sema linda kile kinachokupa wewe kuendelea mbele. Ni vingi, ni vingi, ni vingi. Lakini linda kile kinachokupa kuendelea. Sasa kwa nini Wakristo tunafeli kwa maisha ya kiroho? Why? Why tunafeli? Tunashindwa kwa maisha ya kiroho. Kuna vitu ambavyo vinasababisha tunashindwa. Kwanza hatuzingatii kile Mungu alituambia, kile Mungu alisema tufanye, hatuzingatii. Ndio maana Wakristo tunafeli katika maisha ya kiroho. Samsoni alifeli, alishindwa kwa sababu alitoboa siri. Alisema nguvu zangu ziko ndani ya nywele. Kichwa wakitoa nywele ale inakuwa mtu sipo, mtu kama wengine. Ndiyo maana Delila alimwingilia akasema ni nywele. Hapa tu akaleta kamkasi ale katondeza kapitisha kipara na nguvu zake zikaisha. Wakati Samsoni alikuwa amekwisha kunyolewa nywele, akapiga saini kwa Wafilisti, njooni sasa, nimekwisha kumnyoa nywele, niambia siri zake ziko ndani ya nywele, nimekwisha kumnyoa kipara, njooni mumushike. Wakaja Samsoni, Biblia inasema akajikutumua, akazania kwamba zile nguvu alizokuwa nazo ndizo angali nazo, kumbe nguvu zote zimeisha. Bwana tuombe sana. Na ni hivi ilivyo, utajizania kwamba ungali unashikilia kile ambacho Mungu amekupa, kumbe adui amekwisha kukubeba na umesha kujikuta umekwisha kuwa kwenye balaa.
Roma.
Samsoni akasimama kama vile vile, lakini Biblia inasema alizani kwamba angali na zile nguvu, kumbe tayari zimeisha. Nini? Alitoboa siri. Usiseme siri yako, iwe siri yako wewe mwenyewe. Chunga kile ambacho kinakusaidia uweze kuwa na nguvu. Neno lingine ambalo linasababisha Wakristo kufeli ni kupenda sana vya mwili ha? Au kutokutaka vya kiroho. Unajiegamia sana kwa vitu vya kimwili, unapenda vitu vya mwili sana kuliko vitu vya roho. Kumbuka kwamba mwili huu utaisha, lakini roho itabaki. Ni kama vile mtu yuko nalala, unajikuta sijui uko Afrika, uko Amerika, sijui uko London, sijui uko wapi, unajikuta na kimwili kiko pale kinalala tu pale.
Ndio.
Tunafeli maisha ya kiroho kwa sababu ya kupenda vitu vya kimwili zaidi kuliko vitu vya kiroho. Amen, amen.
Amen.
Usipende zaidi vitu vya mwili. Ndiyo, vya mwili vinatusaidia kwa ajili ya kuimarisha vya rohoni, lakini sasa usivipende sana. Percent kubwa Watu wengi wanaweka kuvitu vya mwili, wanaweka kuvitu vya mwili. Ukimwambia vitu vya rohoni atakupiga kipasi, atakwambia mwendo mnaombaka sana, sijui mwendo mtafika mbinguni na miguu, sijui mwendo mtafanya hivi. Anaweza kukuchapa, anaweza kutusi mambo mabaya na sijui kukuweka chini, kutia hata zero. Nini unamshauri juu ya vitu vya kiroho? Ulimi unasema sana. Ukitaka kwamba wewe ufeli maisha ya kiroho, chunga ulimi, usikuwa unasema sema sana sana sana. Amen.
Amen.
Uko kaliosho, unapenda kusema sema sana. Delila kama alimbembeleza Samsoni angebaki kimya, basi hangefika kipindi cha kupigwa na kuona kumtoboa na kumtoa macho. Mwanaume mzima anamtoa macho. Nini? Alisema siri. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tusiwe watu wa kusema sema. Ili kusema sema utazidiwa na utatoboa siri. Utaenda kusema na vitu wenyewe hautasema. Utaanza kusema ule nikasema sema, ule nikasuba, ashakuwa paroki, nikasuku, anaanza sema sema. Yaani Mkristo, kama unapenda usifeli maisha yako ya kiroho, usiwe mtu wa kuwa kasema sema. Ukisema sema vya mingi sana. Ukisema vya mingi havitakusaidia katika maisha yako. Sema usitoe siri yako hovyo, kwani wadelila wako, wadelila wako. Watu wengi ni wadelila kwa siku za mwisho. Madelila wapo makanisani, sijui katika familia, sijui sehemu zozote, madelila wapo. Usisemiseme kwenye kuko wadelila. Delila atachukua siri yako anaibeba nje. Unajikuta sijui unatembea, wanakushika, wanakubeba jela. Kuye sema sasa venye ulikuwa unasema. Nini umesema na Delila yuko pale. Amen.
Amen.
Usiwe Delila wa kuporomoka poromoka. Delila atasikia siri zako, atazibeba nje na utajikuta unakuwa na maisha mabaya sana. Nini? Uliporomoka huko nazungumza zungumza mambo mengi ambayo labda haukuwa na mpaka. Mungu atusaidie sana.
Huruma.
Wengine ni majirani tu, sio marafiki kama Delila. Sasa neno hilo. Wengine ni majirani. Hauwezi kuwa unaishi na mtu unamfanyizia mambo ya ukatili, unamfanyizia mambo mabaya, kisha unasema kwamba unampenda. Wewe ni jirani tu, uko jirani, uko jirani, hauko rafiki yake, uko jirani. Maana rafiki wa mtu hawezi kufanya kitu kibaya kwa mtu mwingine. Kama uko rafiki wa kweli kweli, hauwezi kufanya kitu kibaya. Kama wewe ni mume au mke, hauwezi mfanyia mume wako kitu kibaya kama unampenda, au hauwezi fanyia mke wako kitu kibaya kama unampenda. Na kama ni hivyo, utajikuta wewe ni Delila. Yaani atakuwa tu ni jirani tu, jirani. Mnaweza kuwa mnaishi nyumbani mke na mume, kumbe ni majirani tu, sio warafiki. Amen, amen. Amen.
Amen.
Mnaweza mnaishi ni majirani, mnaishi miaka mingi, mnazaa watoto, sijui mnazeheka na mnajikuta mko wajirani tu, wajirani, hamko warafiki. Maana wewe unafanya vyako na mwingine anafanya vyake. Lakini kama watu wanapendana, warafiki, huyu anafanya hiki na unafanya hiki, unafanyisha mstari unaenda straight. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe jirani kama Delila, lakini uwe rafiki, na hicho kitakusaidia katika maisha yako. Wengi wanasaliti hata ndoa zao, hata kwenye kazi, sehemu zozote zile. Unaweza kusaliti hata mume wako, unaweza kusaliti hata bosi wako, unaweza kusaliti hata rafiki yako, unaweza kusaliti hata mtu yeyote yule, unaweza kumsaliti. Mungu atuombe sana.
Huruma.
Na kunakuwa wengine hata makanisani wanasaliti watumishi wa Mungu, wanapenda waangushe watumishi wa Mungu. Wengine hata wengine watumishi wanapenda waangushe kondoo za Mungu. Mungu atuombe sana.
Huruma.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jirani, unaishi kanisani, uko jirani, sio rafiki wa Mungu, unakuwa jirani tu. Yaani misio yako ni kuangusha watumishi wa Mungu, au misio yako ni kuangusha kondoo za Mungu, Wakristo waangushe, ndio mission yako. Lakini Delila kama yuko kanisani, mission yake ni kuangusha Wasamsoni ambao wako ndani ya kanisa. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Usiwe Delila kanisani kuangusha watu wengine, kuangusha watumishi wa Mungu, kuangusha Wakristo, kuangusha sijui waimbaji wengine wenzako. Usiwe Delila, lakini linda kila ambacho kinakupa nguvu, kwa sababu hicho kitakusaidia katika maisha yako, kitakuponyesha utakapofungua. Kama unataka sijui wametumia sijui message fulani, kwa sababu uko na ile password, utafungua na utasoma zile email, sijui wanatafuta kazi fulani, utaingiza password yako na vitu vinakuwa vizuri na unapata kazi. Nini? Una password, una key, una funguo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anatumia kila unachokuwa nacho, hicho ndicho anakwenda kukubariki kwacho. Kila ambacho unakuwa nacho ndicho Mungu anakwenda kukitumia. Habari za yule mwanamke ambaye alikutana na Elisha, alimwambia una nini ndani ya nyumba? Nina kachupa kama mafuta. Kile kile ndicho mtumishi wa Mungu alimwambia, wendo kalete vyombo kamimine ndani, na Mungu akambariki na baraka zikaingia ndani ya nyumba. Musa Mungu anamwambia uko na nini? Akamwambia niko na kafimbo tu. Au kafimbo piga kwenye maji. Akapiga kwenye maji, maji kukaonekana kuwa njia na wana wa Israeli wakapita salama. Linda chochote kinachokupa nguvu. Hauwezi kufungua simu kama hauna password. Amen.
Amen.
Nasema tena hivi, hauwezi kufungua simu. Kuna wengine wanatiaka password ya sura, eh? Sura yake. Anaenda kusimu anafanya kama ni hivi, kisha ile simu ile pin yake au password inakuwa mle ndani. Hata mtu mwingine anaweza kamata ile simu, mtu mwingine anaiba ile simu, mpaka wachukue ile sura yako wailete wafanye hivi, ndipo ile simu itafunguka. Amen.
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 Wengine wanatia kidole mpaka kile kidole ubonyeze ndipo simu itafunguka. Kama sio hivyo, simu haiwezi kufunguka hata saa moja. Najua ni hivyo. Lakini nasema hivi, linda kile kinachokupa nguvu ili kwamba uweze kufanikiwa katika maisha yako. Tusimame tuombe Mungu. Simama. Kama umekaa sana, simama tuombe Mungu. Kuna vitu vingi unastahili kuvilinda. Hata watoto nyumbani unastahili kuwalinda, maana wanakupa nguvu. Wanasema wale ni watoto wa fulani, yule ni mke wa fulani, yule ni mume wa fulani. Linda mume wako, linda mke wako, linda watoto wako, linda biashara yako, linda kazi yako, linda chochote kinachokupa mafanikio kiroho, aidha kimwili, kitakusaidia ili kwamba uweze kuendelea mbele. Kama uko labda umekwisha kupoteza pini yako, umekwisha wokovu wako umekwisha kufifia, kuna vitu vingine ulishavifanya vinasababisha umekwisha kuibwa, wamekwisha kukuiba, inabidi sasa uende tena kubenki, uresearch tena, urestart tena, ili kwamba vitu vyako viende salama. Nani anataka kurestart tena? Nani anataka kuresearch maisha yake ili maisha yake yaweze kuwa vizuri sana? Labda wewe umekuwa Delila muda mrefu, unasema sema sana, una vitu vingi ambavyo unavifanya, inafika kipindi unaibwa mambo yako, unaibwa, sijui maisha yako yanakuwa yanafeli, sijui njia zako zinaonekana kwamba haziko tena salama mbele za Mungu. Nani yuko wa kwanza? Nani anapenda tuombe Mungu kwamba Mungu aweze kumtia nguvu tena? Nani yuko hapa? Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa ulimwenguni riziki Kwambie hivi, tunaishi siku za mwisho, siku mbaya. Delila amenyang'anya watu wengi funguo. Maisha unadhani kama ungali vile vile, lakini kumbe Delila amesha kunyang'anya mafanikio yako, ameyabeba kwa Wafilisti, kwa waadui. Ndio maana waadui wanakuja wanakushambulia, hauna tena nguvu, hauna tena sijui, yani protection hauna. Wanaingia saa zote wanapenda, lakini huu ni muda wako. Mungu ana uwezo kuweza kusaidia kupa nguvu ili kwamba uweze kuendelea tena. Basi kama sote tuko tayari, ni sifa kwa Mungu na Mungu atubariki. Acha tushukuru Mungu pamoja, kila mtu ajiombee, amwambie Mungu, endelea kudhibiti maisha yangu, ufunguo ambao umenipa niendelee kuchunga, hii password niendelee kulinda kile ambacho umenipa ambacho kitaweza kunisaidia ili siku moja niingie katika ufalme wa mbingu. Tuombe Mungu sote. Bwana Yesu, katika jina lako tunashukuru Yesu kwa sababu ya upendo wako. Tunashukuru Yesu kwa maana umetupa nguvu. Unasema kwamba tulinde kile ambacho kinachoweza kutupa nguvu kuendelea. Ulisema tulinde maisha yetu Yehova, ili kwamba Delila asiweze kutudanganya. Delila hata angetuarifu au aweze kutubembeleza kwa maneno yake potofu, lakini Bwana, tusimame pamoja na wewe, siri zetu tuzilinde, maisha yetu tuyalinde, kanisa lako lilinde Yehova, ili kwamba siku moja tuingie katika ufalme wa mbinguni. Hata shetani anapofika, maana anadanganya wengi, anadanganya watumishi wako, anadanganya wajakazi wako, anadanganya waimbaji, anadanganya waumini kwamba watoke kwenye mstari na waweze kutoboa siri zao, ili kwamba waweze kuwatia mambo mabaya. Lakini kwa jina la Yesu aliye hai, tuvike nguvu, tuimarishe Yesu, ili kwamba siku moja tuingie katika ufalme wako. Imarisha huyu mama, imarisha huyu baba, imarisha kanisa lako Yehova. Tunaishi siku za mwisho, tunahitaji neema yako Yesu, na mkono wako uzidi kutulinda daima. Oh Yesu, nani kama wewe? Nakushukuru Yesu kwa maana unatupenda, utatulinda daima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sote tuseme amen.
Amen.
Amen. Na Mungu awabariki. Asante.